Speaking of you, Lukamba anasema kuna siku mlikuwa ndani ya gari mna drive ukawa unapeleka ile usukani huku na huku ili mpate ajali na mtoto alikuwepo na akawa analia.
Ndio.
That was very bad mimi nilivyosikiliza ile story, kwa sababu ni kitu cha hatari kama mama kufanya kitu ambacho ulifanya. Ulifanya.
Ni kweli nilifanya. Ila mtoto hakulia kwa sababu mimi nilifanya vile. Alinipiga tukiwa kwenye gari mbele ya mtoto, ndo mtoto akaanza kulia. Nilisikia interview yake, alisema ni kweli nilifanya.
Alikuwa anakupiga.
Alinipiga ndio.
Why did you do that na unajua kuna mtoto?
Ni hasira baada ya kunipiga kwa sababu alikuwa ananipiga yani kama mtu ambaye ananipiga ananikaba, ndio maana nikamwambia okay basi unataka ni kama unataka kuniua niue au tufe. Ndio ilitokea hivyo. Na kipindi kile pia yani sikuwa katika hali nzuri.
That was really bad. Hali nzuri kivipi? Ulikuwa naumwa?
Ndo yale yale mambo nilikuwa naanza sasa. Mwanaume kaoa, haonekani nyumbani, wiki moja kalala kule, siku mbili kaja saa 10 alfajiri hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kichwa changu kilikuwa hakiko sawa.
Uliwahi kufanya fujo nyumbani kwa Cecy mpaka mama mwenye nyumba, I mean baba mwenye nyumba yake alipotoka?
Nilishawahi kufanya ndio.
Ilikuweje? Why? Na wakati ni mke mwenzio alikuwa na kisheria, alikuwa ameolewa kama ulivyoolewa.
Okay. Wakati naenda kufanya fujo kwanza nilikuwa sijui kama ni mke. Nilikuwa najua tu ni hawala. Kwa sababu hata hiyo ndoa imekuja yani ni ghafla. Ni baada mimi yani mimi nishagundua kama mume wangu ana mwanamke ambaye anamfanya amebadilika hivi na hivi na hivi, na hata mwanamke mwenyewe nishie kumtafuta na akakataa. Yes. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao, nilikuwa natukanwa. Mimi sikuwa mtu wa mitandao sana, nilikuwa sina ile, yani nilikuwa sijazoea yale mambo ya kutukanwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea labda kati yangu mimi na mume wangu, labda amechelewa kurudi. Kipindi hicho alikuwa sasa yuko na yule mwanamke, kipindi hicho hawajaoana, sijajua au kama walikuwa wameoana, lakini mimi bado sikuwa nimejua kama wameoana. Kwa hiyo tukigombana, kuna baadhi ya vitu ambavyo nikiwa naongea, yani tukiwa kwenye ugomvi au nikimpigia simu mume wangu kama yuko naye anavisikia yeye. Halafu baadaye ile page inakuja inanitukana, inaongelea vitu ambavyo najiuliza huyu mtu kavijuaje hivi vitu.
Na ni vile vile ambavyo tunaongea.
Ni vile vile.
So ulihisi Cecy alikuwa na fake page?
Sio nilihisi, ni yeye.
Okay.
Yeah, ni yeye.
Aliwahi Cecy kukutukana in any way kwa sababu ya Lukamba? Cause anasema hajawahi. Aliwahi kukukosea? Maana ilifika point ulimwattack to the point alienda kureport polisi according to her our last interview alivyosema, na uliitwa polisi.
Okay. Nataka niweke sawa hiyo issue ya polisi. Hiyo issue ya polisi, mimi nilikuwa tuna magomvi, yani tulikuwa tunatupiana maneno kwenye mitandao. Yeye alikuwa anaandika na mimi naandika. Alikuwa anaweka vijembe vyake na mimi naweka. Vile mwanzoni mwanzoni mambo yalikuwa ni hivi, ni moto. Kwa hiyo mimi niliweka status Insta story. I mean niliweka Insta story, yes. Nilipoweka nikawa nimeandika vitu. Kwenye vile vitu sikutaja jina, sikutumia picha yake pia. Ila kwa sababu mimi na yeye tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa kwenye yale mambo.
Mvutano.
Kwa hiyo alihisi kwamba mimi ndo ninayeambiwa. Mimi nimemblock Instagram kwa sababu mimi mtu nikiwa hayupo moyoni sipendi kuona ni kitu chake chochote kinachomhusu. Kwa hiyo nimemblock, sijui vile vitu alipelekewa na nani. Sasa nilipokuwa niko nyumbani, ni kweli askari wakaja akaniambia anashtakiwa kumtukana mtu. Mimi nikaenda, nilikuwa na mtoto, tukaenda.
Cyber crime yo.
Nakumbuka tulikuwa njiani, askari wakasema jana Lavalava, akampigia Lavalava akakutana naye sehemu. Akasema kwa nini mnapelekana polisi myamalize? Mimi nikasema hapana, nataka Lavalava tulikutana naye njiani, nilimpigia yule askari sana, namjua Lavalava, mpigie simu, nikampigia simu, nikamwambia Shem, nimekuja kukamatwa na polisi, naelekea polisi.
Kwa ulikuwa wewe, polisi na Lavalava.
Wapi? Kawe. Kwa wakati naongea naye alikuwa yuko maeneo hayo, kwa hiyo akaja. Akasema kwa nini msiamalize? Nikamwambia hapana. Yeye kaniambia nimemtukana, inabidi tuende polisi. Tukaenda mpaka pale, sikuingia ndani, tulikaa nje, nilikuwa niko na mtoto. Baadaye akaondoka kwa sababu Baba Imran alipanic. Alimwambia kwa nini umeenda polisi? Baadaye Baba Imran akaja, alivyokuja
Ambaye ndo Lukamba sasa.
kwa mimi nikaandika maelezo. Baada ya kuandika maelezo tukaambiwa turudi Jumatatu kama sikosei. Na kipindi kile nilikuwa naumwa, nilikuwa na mimba changa.
Ya Lukamba nyingine.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo siku ya Jumatatu nikarudi tena polisi. Kufika kule yule askari sasa, kwa sababu yeye pia ana simu, maelezo alienda kutolewa polisi ni kwamba mimi nimemtukana. Kanitukana matusi. Kwa hiyo yule askari baada ya kuoneshwa zile nini, akasema wewe umetoa maelezo kwamba huyu amekutukana, lakini mimi ninavyoona hapa huyu hajakutukana kwa sababu hajakutaja jina, wala hajaja kwenye peji yako, wala hajakutumia kwenye namba yako ya simu. Kwa hiyo tunataka wewe utuambie hivi vitu umevitoa wapi, maana huyu dada amesema yeye amekublock. Yeye akasema mimi nimetumia rafiki yangu. Akaambiwa basi mshtakiwa namba 1 ni rafiki yako, kutoa vitu kwenye page ya huyu dada kukuletea wewe.
Kwa hiyo askari tena kanambia, ningejua kama ungetoa maelezo ya hivi tusingemsumbua huyo na anaumwa. Kwa hiyo nikaamua niondoke zangu nyumbani, nikaondoka.
Lovey Dovey.